Polisi katika eneo la Juja wamenasa pombe ghushi ya thamani ya shilingi 600,000 na kuwakamata washukiwa wawili wa biashara hiyo haramu. Wakati wa operesheni hiyo katika kijiji cha Mugutha, maafisa hao walipata aina mbalimbali za pombe kutoka kampuni tofauti. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Muchagi Kioi, ambaye aliongoza maafisa hao kwenye operesheni hiyo, alisema mmiliki wa jengo hilo alitoweka na polisi wanamsaka mshukiwa huyo ambaye kwa sasa yuko mafichoni.
Maafisa wa polisi wanawasaka washukiwa wengine watatu waliotoweka baada ya vitengo mbalimbali vilivyohusisha maafisa wa upelelezi, maafisa wa polisi, halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini na shirika la kukadiria ubora wa bidhaa kuwasili kwenye nyumba hiyo ambapo biashara hiyo haramu ilikuwa ikiendeshwa.
Mmeona vijana wengi wakikunywa hizi pombe wanalala huko kwa barabara, wengine kwa mitaro. Ni sababu pombe kama hizi ni haramu na hii ndio inapoteza watu macho. Sasa hii hakuna mahali imepimwa, hata injapitisha kwa ile vipimo inatakana ipitie. Kwa hivyo kwa jumla wananchi wajihadhari, especially wale wanauziwa hivi vinywaji.
Na katika kaunti ya Kakamega, halmashauri ya bandari humu nchini ilikabidhi majengo mawili ya usimamizi na darasa moja kwa shule tatu katika eneo bunge la Voi. Majengo hayo yalijengwa kwa hisani ya mpango wa halmashauri hiyo. Kwingineko, wanasiasa wa eneo la Ukambani wamehimiza serikali kuanza mipango ya kuwalisha wanafunzi shuleni ili kuwawezesha wanafunzi hao kuhudhuria masomo yao.
Wazazi wamefinyika na kulipa karo, na tunaomba serikali na walimu wawakubali hao watoto wetu wakae shule ndio wapate ile masomo ya muhimu.
Wakati huo huo, gavana wa Vihiga Daktari Wilber Ottichilo amezindua mradi wa maji wa Mwibona ambayo inawezesha wakazi wa eneo hilo kupata maji.
Kila jamii, kila familia Vihiga County wapate nafasi ya kupata maji, ili ndio akina mama ambao wanachukua masaa mengi kutafuta maji, wakiwa na maji nyumbani watafanya kazi zingine.
Hatimaye, Chuo Kikuu cha Mount Kenya kimeshirikiana na Chuo Kikuu cha Nairobi, shirika la UNESCO na lile la UNAIDS katika kutokomeza uovu wa dhuluma za kijinsia.
Within the last 4 months, a lot of purposive integration of O3 Plus activities have been witnessed happening at MKU, including recent event that took place in Kisumu, bringing both student and community together to discuss GBV matters courtesy of O3 Plus program.